Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kukaribisha kuungana nami kwenye trends za kimichezo na Kismaty TV. Lakini ni kushukuru sana wewe msikilizaji wetu na mtazamaji ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, pia tukualike uweze kuungana nasi kwa sababu tuna story nyingi ambazo tumeziandaa kwa ajili yako. Lakini kubwa zaidi leo kwenye trends ni pamoja na klabu ya Simba ambayo kuna tetesi zinavuma mtandaoni kuwa mwishoni mwa msimu huu huenda wakatimua benchi lote la ufundi ambalo liko chini ya kocha mkuu Sven Vandenbroeck pamoja na kocha msaidizi Suleiman Matola. Hizi tetesi ambazo zinavuma ni kwamba zimeanza kuwachanganya mashabiki wakiamini huenda yakamkuta yaliyomkuta Patrick Aussems pamoja na kufanya vizuri katika msimu wake ambao alikuwa na Simba, lakini mwishoni aliweza kungashiwa virago. Lakini kikubwa kitu cha kujiuliza, je, hii ni tiba ya kuendelea kutengeneza timu zetu za Tanzania au tunazipotosha? Lakini kupitia kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Senzo Mazingisa ameweza kukanusha taarifa hizo na kusema kuwa uongozi wa klabu ya Simba kupitia kwa mtendaji mkuu wa timu hiyo Senzo Mazingisa umekanusha taarifa zinazoenea kuwa timu hiyo ina mpango wa kuliondoa benchi zima la timu hiyo pamoja na wachezaji mbalimbali katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili linalotarajia kuanza Julai 31 mwaka huu. Akizungumza leo amesema kuwa taarifa hizo hazina ukweli wowote na zina lengo la kuharibu dhamira ya klabu hiyo, huku akisisitiza kuwa hakuna mtu yeyote atakayefukuzwa kwenye timu hiyo. Aidha, Senzo ameweka wazi kuwa wamepokea ripoti kutoka kwa benchi la ufundi juu ya usajili na wataifanyia kazi ili kutekeleza matarajio yao ya msimu ujao katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini tukiendelea na tetesi hizo, pia kuna kitu ambacho kinasemekana kuwa Florent Ibenge ambaye ni kocha wa AS Vita anapigiwa upatu kutua katika klabu ya Simba katika msimu unaokuja. Ikumbukwe kocha huyo ni miongoni mwa makocha ambao wanafanya vizuri sana na ana rekodi nzuri katika ligi barani Afrika. Hivyo baadhi wanasema huenda ndo huyo anayeweza kuja kuchukua nafasi ya Sven Vandenbroeck kunako kikosi cha Simba. Hiyo ni taarifa namba moja kutoka kwenye trends za kimichezo na Kismaty TV. Lakini trend ya pili kwa siku ya leo ni kuhusiana na kocha wa Namungo FC Thierry Hitimana, naye inasemekana huenda akaja kuchukua nafasi ya mmojawapo kati ya makocha wa Dar es Salaam Young Africa. Ikumbukwe kocha huyo ameweza kufanya vizuri sana na klabu ya Namungo ambayo ilipanda daraja au ilipanda ligi kuu katika msimu uliopita na kuonekana kufanya vizuri sana ikizisumbua baadhi ya timu kubwa ikiwemo Simba pamoja na Yanga, lakini bila kusahau timu ya Azam FC ambayo iko chini ya kocha Cioaba. Lakini kitu ambacho watu wanajiuliza, Mkwasa pamoja na kufanya vizuri pamoja na Yanga, nini kinasababisha tetesi hizo mpaka waamue kutafuta kocha mwingine ambaye anaweza kuja kuungana na Luc Eymael ambaye ni kocha mkuu mpaka hivi sasa? Mimi ni Steven Lamek na hizi ni trends za kimichezo na Kismaty TV. Ni kusihi tu uendelee kusubscribe YouTube channel yetu, kushare, kulike, lakini pia unaruhusiwa kucomment kwa kile ambacho umekisikiliza. Mimi kwa leo niseme sina la ziada, lakini kushukuru pia wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na wewe ambaye bado hujafanya hivyo, wakati bado unao. Niseme bye bye.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.